Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Ndugu zangu wapendwa, popote mlipo duniani, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini, YouTube, Instagram Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini. Tahadhari na matapeli wanaotumia picha yangu katika mitandao ya kijamii, ambao wamekuwa haswa katika Facebook wakitumia mitandao hiyo kufungua akaunti ambazo sio zangu. Kwa hiyo tahadhari na hicho kitu ili usije ukaibiwa. Na tutakuja kuziweka zote zile namba zote zile ambazo ni za matapeli ili watu waweze kuzijua na kuzifahamu. Leo ndugu yangu mpendwa, nimekuja na faida ya siku 30. Faida ya kujitibu ndani ya siku 30. Na tiba hii kama hautopona ndani ya siku 30, basi ile sadaka uliyotoa tutakurudishia. Lakini kikubwa tunakuhakikishia, kwa sababu shuhuda mimi mwenyewe na mashuhuda wengine wako zaidi ya 30 mpaka 15 ambao hawa ni mashuhuda. Na ushuhuda ni chupa hii ndogo kabisa ya ajabu ambayo unaiona hii chupa ambayo ni silmi. Hii chupa kwa rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo ya Shafiu, Shifaun, ya Shafi, ya Shafi, ya Shafi, amekuwa ni mwenye kutibu maradhi mbalimbali. Kuna maradhi ambayo yanatokana na wanadamu wenyewe katika mizunguko yao ya kila siku, lakini kuna maradhi ambayo yanatokana na mashaitani au tunasema majini, lakini kuna maradhi ambayo yanatokana na uwezo wake na kudura zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ameamua kumpima mja wake kwa kumpa maradhi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, tutakujaribuni kwa misukosuko, kwa hofu na njaa, hata rasula walladhina amanu yaquluna mata nasrullah, kwamba mtapata misukosuko mingi sana, misukosuko mpaka ya maradhi. Wako manabii ambao walipata maradhi lakini wakapata tiba siku moja. Tukijifunza kwa Nabii Yunus, tukijifunza namna gani Nabii Yunus alivyoweza kupata matatizo, tukijifunza kwa Nabii Allahi namna gani manabii mbalimbali ambao walipata matatizo na maradhi ambao ni makubwa sana, na mpaka ikapelekea maradhi hayo tiba ikapatikana siku moja tu. Yaani ukipata maradhi, tiba yake kwa uwezo wake Mungu inakuwa ni ya siku moja na unaweza kupona. Hii ndio tiba yenyewe ambayo leo nataka iwe historia katika dunia, nataka iwe historia katika ulimwengu, nataka iwe historia katika Afrika Mashariki na Kati, nataka iwe historia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nitaieleza na asili yake na faida yake na watu waliotumia, na mpaka mimi nimeamua kuwa shahidi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kila mmoja aweze kupata faida na shifau. Lakini ndani ya tiba hiyo inaambatana na faida kubwa ambayo tunasema hii ni faida ya asali. Hii ni asali ambayo bado naendelea kuitumia. Ni asali ambayo imekuwa na faida kubwa, ni asali ambayo ndani yake imekuwa na ponyo, ambayo ndani yake imekuwa na shifau. Dawa hii ni dozi kamili. Dozi kamili imekamilika, na ni lazima katika dozi hii ili uweze kuitumia utaitumia na asali. Sasa kwa kuwa mimi niko katika mwendelezo wa kuitumia, mnaona hapa kichupa kimebaki nusu, maana yake niko katika mwendelezo wa kuitumia na tayari hii chupa imebaki kuwa nusu. Mimi nimekuwa ni shuhuda, natoa ushuhuda ili kila mmoja duniani popote kwa maradhi haya nitakayoyazungumzia aweze kupata faida, na nitaelekeza hapa namna gani inatumika hii dawa.
Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, watu wengi sana duniani wamekuwa wakiteswa na maradhi ya vidonda vya tumbo. Tunaposema maradhi ya vidonda vya tumbo, ni maradhi ambayo asidi isiyoisha, uric acid ambayo inapatikana ndani ya mwili wa mwanadamu, inapelekea mpaka baadhi ya wanadamu wanashindwa kula baadhi ya vyakula, wanashindwa kufanya mambo yao kwa wakati, wanashindwa kuishi kwa furaha, wanaishi kwa tabu. Na dalili ya kuwa kwamba wewe una vidonda vya tumbo ni dalili kama zifuatazo. Kwanza, kusikia maumivu sehemu kubwa ya kifua chako, maumivu makali ambayo yamekuwa yakitokota mithili ya mtu ambaye anataka kupanda presha au mtu ambaye ana homa kali, na inapelekea mpaka mtu huyo kupata maumivu makali nyuma ya mgongo mpaka chini ya mgongo. Wako ambao inafikia steji kwamba vidonda vya tumbo vinawasababishia mpaka wanapoenda katika haja kubwa wanatoa damu. Yaani anapoenda kujisaidia chooni haja kubwa anatoa damu. Maana yake huyu amefikia katika hali mbaya ya kuumiza wakati wowote na muda wowote, kwamba mtu huyu anaweza akakata roho ama akaondoka katika ulimwengu tuliokuwa nao. Lakini vidonda vya tumbo inafikia steji kwamba mtu pilipili hatumii, tangawizi hatumii, kitunguu saumu hatumii, na dawa zote zile ambazo kali ndani yake kwamba hawezi kutumia, na baadhi ya vinywaji ambavyo ni vikali kama vile juisi kali, pensheni na nyinginezo, juisi ya pensheni na majuisi mengineyo, kwamba mtu huyu anaweza asitumie. Yaani maana yake katika vyakula ambavyo ndani yake mwanadamu ana furaha navyo, yeye anashindwa kuvitumia. Na hali hiyo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nayo. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nayo na nikapata nayo. Watu wengi sana wamekosa furaha na wamekosa amani. Inafikia stage kwamba mtu vyakula ambavyo yeye anavipenda anashindwa kuvila, kama vile maharage, kama vile vyakula ambavyo ndani yake vina ukali, na yeye binafsi amekuwa akivipenda. Na hii hali sorry, hata mimi mwenyewe binafsi iliweza kunitokea. Na katika kunitokea hali hiyo nikahangaika sana, nikatumia dawa nyingi sana ambazo ndani yake ni chungu, nimekunywa za kila namna, kwa sababu mimi ni mtaalamu, ni tabibu, na ambazo kila nikitumia naona ile hali inazidi kuongezeka, kwamba inazidi kuwa mbaya, hali inazidi kuvurugika. Lakini kwa nini sasa unapopata kitu kizuri usimfurahishe na nduguyo wa karibu, ili na yeye aweze kufurahikia maisha? Maisha ni furaha. Inafikia steji hata mtu unapokuwa katika ibada, unapokuwa katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapokuwa katika funga za Jumatatu na Alhamisi, unashindwa kufunga vizuri kwa sababu ya vidonda vya tumbo, kwamba acid kwamba ile kemikali inaoleta virutubisho vya kukufanya ukose furaha, uric acid inazidi katika mwili wako. Leo nakuhakikishia ndugu yangu, popote pale ulipo ulimwenguni, popote pale ulipo duniani, hichi ninachokieleza Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tunaposema kweli, basi ni bora tuwe wa kweli, tusiseme ukweli ili tuweze kufurahisha jamii au tuweze kujinufaisha kwa sababu tu ya kutaka pesa za watu. Kesho kwa Mwenyezi Mungu kuna maswali makubwa sana. Mimi kama mwanadamu ambaye nimeumbwa na Mwenyezi Mungu na ninaogopa adhabu za Mwenyezi Mungu, najua kwamba nitakuja kuulizwa. Ndugu yangu mpendwa, naomba uwe katika watu 100 watakaokuwa katika ofa hii maalum, watakaokuwa katika zawadi hii maalum ambayo ndani yake itawaponya, na nitaomba waje watoe ushuhuda. Watu wengi sana wamekuwa wakiogopa kutoa ushuhuda, lakini unapotoa ushuhuda juu ya kitu ambacho umekitumia kilikutesa, Vidonda vya tumbo vimekutesa miaka mingi sana. Vidonda vya tumbo vimefikia stage ya kukufanya mpaka unaharisha damu, mpaka ukienda choo unapata choo cha damu, na wengine mpaka wakila vyakula wanatapika, na wengine mpaka wakila vyakula wanakuwa katika hali ya taabani kabisa, kwamba wanashindwa kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Nakwambia kwamba sasa tatizo la vidonda vya tumbo kwisha. Tatizo la uric acid, gesi yoyote iliyokuwa ndani ya mwili wako inayokupa matatizo yoyote, inayokupa rabsha yoyote ya kutokuwa na furaha katika dunia, nakwambia sasa utapata furaha kwa uwezo wake Mungu kwa kichupa hiki kimoja tu ambacho kitakusaidia kwa 100% au ninasema kwamba kwa 1000%. Mwenyezi Mungu alipotupa maradhi akajalia na baadhi ya watu wenye ufahamu, wenye maarifa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akawapa maarifa ya kuleta dawa. Hii dawa nimepewa na rafiki yangu mmoja ambaye yeye ni Msomali, asili yake ni Msomali, anaitwa Maalim Kasim, ambaye yeye huyu zawadi ya kupata dawa hii ilitokana na marafiki zangu wawili. Rafiki yangu mmoja anaitwa Idrisa na rafiki yangu mmoja anaitwa Devi. Devi yeye ndiye anayejuana na huyu Msomali. Tukakutana siku moja, nilikuwa saluni na nyoa. Nilipokuwa saluni na nyoa kwa rafiki yangu mmoja maeneo ya Mabibo, nikamwambia Idrisa, mimi vidonda vya tumbo vinanitesa sana na nimetumia dawa nyingi sana, mpaka sasa mimi nakata tamaa, na ninakata tamaa kwa sababu naona siponi na nimetumia dawa nyingi sana, na kila siku ya Mungu nimekuwa nikinywa zile dawa za kizungu, mpaka dawa za maji za kizungu nimekuwa nikinywa ili kuondoa ile gesi. Nikishakula chakula kwamba nakula ile na kunywa ile dawa ili kuondoa ile gesi. Na mnajua nyinyi dawa za kizungu ni jinsi gani tunavyozinywa kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Ndugu yangu Idrisa akanambia acha niwasiliane na rafiki yangu Devi, yuko depo maeneo ya Kigamboni, kuna dawa ilimsaidia mama mmoja, na ile dawa basi itakusaidia na wewe. Lakini huyu ndugu yetu Msomali yeye amekuwa akitoa kama zawadi na amekuwa akifanya kama sadaka na kiasi fulani ambacho mtakitoa, kwa sababu yeye baadhi ya gharama akipata amekuwa anatoa sadaka, anaitolea sadaka hii dawa ili iweze kutibu kwa watu wengine. Na chupa unaweza ukaiona hii ukaidharau, kwa sababu watu mmekuwa na tabia ya kuuliza ujazo wa chupa ikoje? Mbona mtu unakunywa aspirini, unakunywa Panadol, unakunywa Metakelfin, usemi nataka kile kidonge kikubwa sana. Unapewa kidonge kidogo tu, na iko kidonge kidogo kinaenda kutibu bakteria wa malaria na kuwaondoa katika mwili wako. Lakini mtu anataka akipewa dawa kama hii ijae katika ujazo wa chupa kama hili. Unataka chupa kama hili lijaje? Sasa hivi vitu ni lazima tuwe na imani. Muislamu unatakiwa kuwa na imani unapopewa dawa. Mkristo pia unatakiwa kuwa na imani unapopewa dawa, kwa sababu dawa zangu hazibagui dini wala kabila. Mtu yoyote tunataka tumtibie ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia umekuwa ukisumbuliwa na gesi kubwa sana ndani ya mwili wako, sumu inatawala, mmeng'enyo wa vyakula, utumbo mkubwa na utumbo mdogo, unashindwa kumeng'enya vizuri chakula, unashindwa kuwa digestion ya chakula inashindwa kwenda vizuri, unashindwa kuwa na furaha, choo chako unapata kwa tabu, unapata kwa uzito mkubwa zaidi. Yaani za saa nyingine mtu anakaa hata choo hapati. Ukishakula unasikia kwamba mwili wako unatoka joto, unatoka jasho na unakosa furaha. Na ukishakula chakula ambacho ndani yake kina sumu ile ambayo tunasema ya acid, ya gesi ambayo imezidi katika mwili, unashindwa kulala usiku na furaha kwamba wewe unakunywa dawa za kila namna. Wako watu ndani ya nchi na nje ya nchi hawalali bila ya kunywa dawa ya vidonda vya tumbo, na vimewatesa sana. Tumeona watu maarufu wengi sana wamekufa kwa sababu ya vidonda vya tumbo.
Wamekufa kwa sababu ya maradhi ya vidonda vya tumbo, kwa magesi imezidi katika mwili, uric acid imezidi kwa kiasi kikubwa sana. Na huyu bakteria anapokaa katika ile sehemu ya mmeng'enyo wa chakula na ile sehemu kwenye utumbo na ile sehemu, manake vile vidonda vinakuwa haviponi. Unapokula kile chakula, maana yake sasa kile chakula kinaenda kinazidi kutonesha. Sasa lile joto linapofukuta linazidi mpaka linakuja linakupandisha presha, linakupandisha homa, linakupandisha msongo wa mawazo, na saa nyingine msongo wa mawazo unasababisha vidonda vya tumbo, na saa nyingine kukaa bila ya kula pia inasababisha vidonda vya tumbo vinazidi, kwa sababu umekaa muda mrefu bila ya kula. Kwa hiyo vidonda vya tumbo vinaongezeka katika mwili wako kwa sababu ya kutokula kwa wakati, au chakula unachokula pia uric acid yake ni kubwa, inaenda kutumbua wale bakteria wa vidonda vya tumbo na kukuletea athari kubwa sana. Uhitaji kuwa na dumu la lita 5, uhitaji kuwa na dumu la lita 10, uhitaji kuwa na dumu la lita 1. Ni hiki kichupa kimoja, popote ulipo ulimwenguni utatumiwa na utaona faida yake. Utakuja kunipa zawadi na kunishika mkono katika kipara changu na kuniambia, Sheikh Sharifu Majini International, hakika umekuwa mkombozi katika dawa hii ya vidonda vya tumbo. Ndani ya siku mbili tatu hivi watu zaidi ya 30, 40, 50 mpaka 60 na kuendelea wamekuwa wakija na kuichukua hii dawa kwangu, kwa sababu nimepewa baraka zote, nimepewa utukufu wote, nimepewa neema zote, ili niweze kuielezea hii dawa kwa faida kubwa na watu waweze kupata faida katika hii dawa. Ndugu yangu mpendwa, sasa tunakwenda katika hatua ambayo inayotakiwa katika dawa hii. Hiki ni kijiko ambacho nimeshika na kisahani, na hii ni asali ambayo imekuwa ikidondokea. Nishanaelewa? Hiki ni kijiko ambayo ndani yake imekuwa na asali, na hii ni asali yetu ambayo nakuonyesha, tutazidi kuonyesha ili watu waweze kupata faida. Na hiki ndo kile kijiko chetu ambacho nimekishika hapa, na hii ni asali ambayo naweka asali katika hiki kijiko. Nadhani kila mmoja anaona jinsi asali inavyoenda katika hiki kijiko. Asali maziwa ni shifau. Unaona asali hiyo ambayo tumeiweka, hiyo ndo asali ambayo imekaa katika kijiko. Na baada ya kuweka asali yetu, sasa nitachukua ile dawa yangu ambayo bado naendelea nayo, sijafungua ile mpya kwa sababu hii tayari imeshaingia katika ofa maalumu ambayo mtu anakuja kuichukua. Unaona hapo, hapa nitaweka matonye mawili katikati ya kijiko. Unasema bismillahir rahmanir rahim, na imeshaomewa dua. Nimeweka tonye la kwanza, alafu naweka na tonye la pili kidogo tu, usije ukajaza, kidogo tu, alafu uone miujiza yake. Ukishachukua, unachukua kijiko chetu hiki chenye dawa cha asali, alafu na kunywa. Naam, alhamdulillah, dawa nimekunywa, ni tamu. Uchungu utausikia kidogo kwa mbali, wale ambao wamekuwa wakiogopa dawa chungu, sio chungu, ni tamu. Lakini utakapokunywa utasikia mwili wako kama kuna vitu vinapita hivi, na kama vidonda vilikuwa vinauma kwa wakati huo utavisikia vinapoa. Yaani kwa wakati huo huo, baada ya asali kutembea na ile dawa kwenda katika sehemu yake, utavisikia vinapoa. Na dawa hii huruhusiwi kuweka zaidi ya matonye mawili, mwisho ni mawili, na matonye menyewe yanatakiwa yawe madogo. Ukiweka zaidi ya matonye mawili utaisikia ukakasi wake kama vile inaenda kukukaba katika koo, kwa sababu dawa inafanya kazi kwa haraka zaidi. Ushanielewa? Dawa inafanya hii, haijaanza kutumika, Ziko chupa hizi za kutosha tu, watu 100 nimeshawapa ofa. Hii ndio inaendelea kutumika, ambayo ni dozi yangu, na faida yake tayari imeshaanza kuonekana. Hapa sasa hivi nimekunywa tayari ninajiona tofauti. Lakini faida ya dawa hii, unapokunywa ndani ya siku 2-3 unaanza kuona mabadiliko. Unatakiwa unywe ndani ya siku 30. Mimi dozi nakaribia kuimaliza siku 30. Unatakiwa unywe ndani ya siku 30. Ukishakunywa ndani ya siku 30, baada ya hapo, kama ni kwenda kupima kapime, kama ni maharage utakula, kama ni pilipili utakula, kama ni vyakula vingine utakula. Lakini pia unashauriwa kipindi ambacho unakunywa dawa hii, sio lazima, unaweza ukawa unakula mlenda, mboga ya mlenda ile ukatafuna, hata kama itawekwa magadi, magadi ni kali, kula. Lakini ukishakunywa hii dawa unaiona iko vizuri. Na masharti ya dawa, unatakiwa ule ushibe. Utakunywa asubuhi, hakikisha umekunywa chai haswa umeshiba, na jioni umekula chakula haswa umeshiba, alafu unakunywa dawa hii, kwa sababu dawa hii ukiinywa bila ya kula inakufanya unasikia njaa sana, kwa sababu inafanya kazi kubwa sana. Ndugu yangu mpendwa, popote ulipo duniani, leo kwa idhini yake Allah tumekuletea miujiza ya dawa hii ya vidonda vya tumbo. Utapona vidonda vyako vya tumbo kwa idhini yake Mungu ndani ya siku 30. Kabla ya siku 30 utaanza kuona umepona, lakini lazima dozi uimalize. Na dozi ya dawa hii ni matonye mawili unadondoshea katika kijiko cha asali, yasizidi mawili, yasizidi mawili, matonye mawili tu. Na uhakikishe kwamba unapokunywa dawa hii uwe umekula pamoja na kushiba. Ndugu yangu mpendwa, mtoto wako, mke wako, mume wako, mjomba wako, shangazi yako, bibi yako, ndugu yako yoyote, rafiki yako anataabika na amekunywa madawa ya kila namna, ya kizungu mpaka ya kienyeji, madumu na madumu. Hapa hakuna madumu, hapa ni kichupa tu, hiki hapa, hiki kichupa tu, na wala usije ukaja kuuliza wingi wa ukubwa wa dawa. Kichupa tu utapona na kuhakikishia kwa asilimia zote kwa idhini yake Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mkubwa. Hii dawa Mungu ameipa rehma na uwezo mkubwa sana wa kutoa uric acid zote, vidonda vya tumbo na magesi yote yaliyokuwepo katika mwili wa mwanadamu. Leo nimekupa faida moja tu ya vidonda vya tumbo. Vipi utapona ndani ya siku 30? Kama wewe unasumbuliwa, mtafute Sheikh Sharifu Majini International, niko Mabibo mwisho. Namba zangu za simu popote ulipo duniani hizo hapo, 0754 58 15 52 na 0715 58 15 52. Unaanza nje ya nchi na jumlisha 255. Unaanza na jumlisha plus 255, alafu ndo unataja hizo namba zangu. Nipigie niambie kwamba nataka dawa ya vidonda vya tumbo. Tutakutumia popote ulipo kwa DHL, utapata dawa hii na itakusaidia, na utakachojiandaa ni kunitumia zawadi baada ya wewe kupona na mateso uliyoyapata. Ushuhuda wa kupona vidonda vya tumbo ndani ya siku 30. Ndugu zangu wapendwa, tuzidi kutawakali kwa Allah. Leo tumezungumzia dawa hii ya vidonda vya tumbo mujarabu kabisa, isiyokuwa na mashaka yoyote. Wiki ijayo tutazungumzia mafuta ya Bukhuli El Shamdi, mafuta ya kutibu majini, kuondoa uchawi, kukamata wachawi, kukamata majini, kuondosha vifungo, kuondosha maradhi, kuondosha kila ubaya uliokuwepo katika mwili wa mwanadamu. Ndugu yangu mpendwa, endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini, Ili uweze kupata mafanikio na darsa mbalimbali na vipindi vyetu mbalimbali. Na inshallah mwakani Mwenyezi Mungu akijalia tutarejea kwa kasi kubwa na kufungua ofisi yetu na kuendelea na vipindi vyetu katika TV mbalimbali na redio mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Asante. Weka oda popote ulipo duniani, mikoani utatumiwa, Dar es Salaam nje ya nchi unatumiwa, Dar es Salaam utakuja ofisini, na wale ambao wako mikoani tutakutumia uweze kufurahikia maisha ya furaha ya kula chakula chochote kile unachokipenda.